Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutambua na kuuenzi uongozi wake wenye maono uliofanikisha kuanzishwa kwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania mwaka 2012. Pia kwa msaada wake endelevu kwa chuo kwa kutoa mihadhara mahususi pamoja na kuchangia vitabu katika maktaba ya chuo wakati na hata baada ya kuhitimu, baada ya majukumu yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuthamini mchango na uongozi wake katika uanzishwaji wa chuo, mchango wake endelevu wa kutoa mihadhara mahususi na kuwa mwenyeji wa ujumbe wa chuo katika ziara za kimafunzo Zanzibar, hasa Ikulu Zanzibar, kila mwaka wa masomo. Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Idara Maalum ya Serikali za Mapinduzi ya Zanzibar. Hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutambua mchango na msaada wake kwa chuo katika kutekeleza malengo yake, hususan kusaini hati ya kukianzisha chuo tarehe 22 Februari 2020 ambayo imetoa mamlaka kamili ya kuwezesha bodi ya usimamizi wa chuo kuanza rasmi kutekeleza majukumu yake. Amewakilishwa na mke wake Mama Janet Magufuli. Balozi Ombeni Yohana Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu, kwa kuthamini kujituma na kujitolea akiwa Katibu Mkuu Kiongozi wakati wa kuanzishwa chuo. Pia kwa kutambua mchango na mapenzi yake kwa chuo kama mtoa mihadhara muhimu kwa kozi ndefu, kozi fupi, hata baada ya kustaafu utumishi wake serikalini. Jenerali Davis Adolf Mwamunyange mstaafu, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi mstaafu, kwa kutambua uongozi wake makini na wa kizalendo kama Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania na kujitoa kwake kwa dhati kuhakikisha chuo kinaanza mwaka 2012 na kuanza kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake. Jenerali Venance Salvatori Mabeyo mstaafu, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi mstaafu, kwa kutambua uzalendo na utumishi wake kama Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, mjumbe wa bodi ya usimamizi wa chuo na mwasilishaji mada wa kila mara chuoni. Chuo kinaenzi mchango wake wa kuhakikisha kinatekeleza majukumu yake. Balozi Luteni Jenerali Charles Makakala mstaafu, mkuu wa kwanza wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua na kuenzi kujitoa kwake kwa dhati katika jukumu alilopewa la kuanzisha Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, pamoja na jitihada zake za dhati Kuweka msingi imara ambao umeleta mafanikio tunayojivunia leo. Balozi Luteni Jenerali.